Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya utoaji wa tuzo kwa Watanzania waliokuwa mstari wa mbele kuboresha afya ya mama na mtoto iliyoandaliwa na Taasisi ya Madaktari Wahitimu Vyuo Vikuu Tanzania THPI, ambapo aliwapongeza watunukiwa hao kwa mchango wao kwa kunusuru vifo vya watoto na akina mama.
Tanzania hawa ni wazalendo wa kweli na raia wema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna kila sababu ya kuwapongeza na kuwaomba kuongeza jitihada kufuatia kazi yao ya kutambulika na Watanzania wenzao. Tunaitambua, tunaiheshimu na tutaienzi mchango yenu mnaitoa kila siku. Nafahamu wazi kuwa tuzo hii hailingani na kazi mnayoifanya katika jamii, lakini kwa kuwa tumewatambua na kuheshimu mchango wao, nawaomba kwa moyo mkunjufu kabisa wapokee heshima hii stahiki wanaopewa leo hii. Nchi isipokuwa na raia ambao wako radhi kusimamia uhai wa wenzao, nchi hiyo ni sawa na jangwa lisilo na mazao.
Waliotunukiwa tuzo na taasisi hiyo ni Rais Jakaya Kikwete kutokana na jitihada za serikali yake, mke wa Rais Mama Salma Kikwete kwa jitihada zake na za taasisi yake ya WAMA katika kuwakomboa wanawake, na tuzo zao zilipokelewa kwa niaba yao na makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal. Wengine waliopata tuzo hiyo ni mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi kwa kutambua mchango wake wa kusaidia kampeni ya kudhibiti saratani ya matiti nchini, marais wastaafu wa awamu ya tatu na ya pili Mheshimiwa Benjamin Mkapa na Mzee Hassan Mwinyi, zilizopokelewa kwa niaba yao na Dr. Mary Nagu. Pia Dr. Faraja Lipopwacha kutoka mkoani Lindi ametunukiwa tuzo kutokana na kituo chake cha afya kutokuwa na vifo vinavyotokana na uzazi kwa miaka miwili iliyopita, na muuguzi wa hospitali ya Mpanda Sister Yasinta Baruti kwa kumtolea damu mama mjamzito aliyoishiwa damu wakati wa kujifungua, na Bwana Elia Mwambui kutoka mkoa wa Singida kwa kuwa mfano bora wa kumsindikiza kliniki mke wake. Mapema akizungumzia kuhusu taasisi hiyo, mkuu wa THPI Dr. Telesfori Kiaruzi, taasisi yao iliyoanza mwaka 2009 na ina wanachama 120 imeamua kuwatunuku tuzo watu hao kwa kutambua mchango wao uliotukuka katika kuwasaidia wanawake na watoto.
Shughuli hii ya leo ambayo imetukusanya hapa ni ya kutoa tuzo kwa Watanzania walio katika mstari wa mbele kuboresha afya mama na mtoto, ikiwa na lengo la kuhamasisha taifa kwamba tunapoelekea mwaka 2015 kutekeleza na kufanya tathmini ya malengo ya milenia, lazima kama taifa, kama wananchi na kila mmoja wetu na kila mwanajamii ajielekeze katika kupunguza vifo vya mama na mtoto. Ndio maana tukaja na kampeni hii ya kutoa tuzo kwa Watanzania ambao wako mstari wa mbele katika kuboresha afya mama na mtoto. Watanzania ambao kwa mwaka 2013 tumeona wamekuwa mstari wa mbele na ni mfano wa kuigwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wako wanane.
Akishukuru kwa niaba ya watunukiwa, mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi amesema Watanzania wana uwezo wa kutatua matatizo yao na kuwataka wenye uwezo kuwa tayari kusaidia wenzao wenye matatizo.
Ombi langu kwa Tanzania ni kwamba tuna uwezo mkubwa sana tukisaidiana. Tuna uwezo mkubwa sana tukitambua kwamba baraka ya Mungu azizipisha mikononi mwako, jaribu kupelekea wenzako vile vile. Na Watanzania msitembee barabarani mkijiona wanyonge. Watanzania sio wanyonge. Unyonge mara nyingi tunajitakia, lakini kila mmoja wetu Mungu amemsaidia kwa njia moja ama nyingine, na tumshukuru rais wetu, tumshukuru makamu wa rais, tushukuru viongozi wetu kwa jinsi ambavyo wanaona kwamba na sisi tunastahili kwa maendeleo, na sisi tunastahili kusaidia kina mama Na watoto.